Bwana, mimi nimekimbia, lakini Ricardo Momo pia amekimbia.
Wakina mama na watoto, lakini pia afya za Watanzania wenzetu
Bwana Ricardo, wewe umekimbia ngapi kwanza?
Wewe kama mjusi, hautoki jasho kama mjusi.
pamoja na wakimbiaji mbalimbali wa kutoka nje.
Sasa zamani nimekimbia muda mrefu.
Mimi nimekimbia tano.
Tunao furaha kubwa kushiriki
Nimekimbia tano tu.
Tano bwana chache, alafu mtu kabisa wa mazoezi.
kwenye marathon hizi na tunaamini tutaendelea kushiriki, na washiriki wengi leo pia wamepata huduma yetu ya bidhaa mbalimbali tunazotoka GSM Group, yakiwemo maji ya GSM Water pamoja na vimiminika mbalimbali.
Sasa ajua kufahamishe, kila jambo lina mahala pake. Kufanya mazoezi haimaanishi kwamba utaweza kufanya kila kitu. Haya ni mashindano. Lengo nitaka niwe mshindi, ndio nikakimbia tano.
Naomba nielekeze salamu hizi kwa uchache,
Utakushinda kwenye tano.
Ndio lengo langu hilo.
na najua
Umeshinda?
Yaani nimeshinda.
mheshimiwa muda wako unatubana, ili tutoe
Umekuwa ngapi?
Nimekuwa kwanza mimi hapo.
fursa
Kwa
Wewe na kaulize.
matukio mengine.
pesa zawadi zikitoa tutaenda pale.
Ila tano ina zawadi, ina medali tu.
Tano haina zawadi.
Zawadi ina 21 na 42.
Ndio kuna zawadi. Bwana vipi ndugu yangu? Vipi mbio umezionaje lakini?
Bwana, mbio nzuri sana, mbio nzuri. Yaani kwanza uzuri wake kwamba kuna mchanganyiko wa watu, makabila mbalimbali, aina ya watu mbalimbali, ushanielewa vizuri. Kwa unakimbia kuna sikia raha.
Wananchi mpo?
Yaani kuna sehemu unaweza kukimbia kama machoka hivi na afu mwana mtu anapita.
Yanga mpo?
Mwana mtu bora mzuri sana. Alafu anakimbia.
Sijasikia bado.
Na inabidi naye
Injinia Hersi hamjamuona?
Unakomaa.
ongeze bidii.
Yanga mpo?
Bwana sawa. Ukiachana na mbio hizi tumekimbia, tumemsikia hapa kuna engineer, umesikia tena kwa wekundu wa Msimbazi mpo.
Wekundu wa Msimbazi je, mpo? Sijasikia bado. Simba wekundu mpo?
Bwana msimu unakwenda kuanza. Watu wamesajili. Juzi nimekuona ulikuwa unatoa za ndani za Yanga, wamekuita wenyewe.
NBC Dodoma Marathon 2025, Katawese okoa maisha.
Umeenda Salamanda pale.
Ona tabu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba sasa nimwalike
Msimu utakuwa mgumu kwa sababu unajua kwa anayefanya vizuri, maana yake kio ukifanya vizuri kuna watu una inspire nyuma yako nao.
mwenye dhamana ya michezo
Kwa sababu unapofanya vizuri ndani yake kunakuwa kuna kejeli, kuna majigambo.
ili aweze kutoa salamu zake na kisha yeye ataweza kualika wewe uweze kuzungumza na umati huu.
Kumbuka zile kejeli na majigambo zinawakera watu, zinawaboa watu.
Ninaomba nimuite sasa Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwa hiyo na wale watu wanapata msukumo kutoka kwa mashabiki wao kwamba yani au kama inakuwaje ni kila siku sisi. Kwa maana yake kuja msimu mpya watu wanajizatiti. Nafikiri umeona mfano kama sasa hivi Simba, hata zile tetesi za usajili unaona watu ambao wanahusishwa nao, itakupa matumaini kwamba msimu huu Simba anahitaji kitu. Yaani unasikia mtu kutoka Mamelodi mfano, kama hivyo Faisal kutoka Azam, unaona Soa kutoka Singida, yani watu ambao unawafahamu.
Mheshimiwa Dr.
Kwa hata wakija kuwa wanakosea, labda wakiwa chini ya kiwango, huwezi kumlaumu kiongozi.
Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati,
Ni mchezaji mwenyewe ameshindwa kufanyaje kuonesha. Sio unachukua mtu ambaye humfahamu mpaka usubiri Simba Day, sio leo.
Mheshimiwa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini na mbunge wa Jimbo la Dodoma Mjini mpaka tarehe 2 Agosti 2025, Dr.
Kwa maana yake hii ni nini? Imesababishwa na Yanga kufanya vizuri, na huu ni msimu mpya, watu hawataki dharau sasa. Azam wamemleta Ibenge, umeona kabisa wamemleta Ibenge. Ukimwona Ibenge anakuja, maana yake kwamba nao Azam wamechoka kuwa watumwa kila siku gombania nafasi ya tatu au nafasi ya nne.
Seif Shekalaghe, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Mheshimiwa Alhaj Shabir Shekimweri, Mkuu wa Wilaya ya Dodoma na Kaimu Mkuu wa Mkoa,
Simba nao matusi mengi ya mashabiki, huwa aondoke huwa siondoke, nao wameingia front sasa, na front yenyewe sio tu ya kinini ya kimagumashi, ya kiufundi. Amekabidhiwa mwalimu, bwana mwalimu, sema wewe namtaka nani, sisi tunatoa pesa.
Ndugu Emmanuel Tutuba, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Dr.
Mpaka sasa hivi naona kabisa kuna asilimia kubwa ya msimu ujao ligi kuwa ushindani zaidi.
Elrehema Doriye, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Benki ya NBC, Ndugu Thomas
Okay, sawa. Pengine kwa namna ambavyo wanafanya usajili Simba, wengi ukiwaambia wanakwambia jukumu lote kakabidhiwa mwalimu. Kuna faida gani ya usajili akifanya mwalimu?
Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya NBC, waheshimiwa wajumbe wa bodi, wadhamini wote wa marathon, wanariadha, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania!
Kuna faida nyingi, lakini sasa nategemea na project ya timu yenu. Picha linaanza kwa sababu nishakuuliza kiongozi mmoja hivi mkubwa wa hivi vilabu, nikamwambia kwa nini mnashindwa kufuata utaratibu wa walimu wanavyotaka? Wakasema ubaya yake ni kitu kimoja, mwalimu anaweza akachagua wachezaji ambao wale wanawataka yeye, yani kwa aina yake yeye anavyoona yeye, pengine msidumu naye huyo mwalimu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni matumaini yangu kuwa wadau wengine wataiga mfano mzuri ulioweka na NBC Dodoma Marathon kwa uwekezaji mkubwa uliofanywa kwa lengo la kusaidia jamii yetu sambamba na kukuza riadha na pia kuwa na jamii inayopenda kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuhakikisha wananchi wana afya bora kila wakati.
Umefahamu vizuri, msidumu. Kwa unakuta zingine timu nzima kasajili vile anavyotaka yeye na mshamuondoa. Anakuja mwalimu mwingine sasa, naye atakuwa na falsafa zake tofauti na yule. Kwa mtashangaa mjikuta kuna jopo la wachezaji wengi mnawaacha, mnachukua wengine ambao ni wapi. Sisi huwa tunapenda mwalimu atuambie bana namtaka fulani au nataka namba fulani, nataka namba fulani, nataka namba fulani. Sisi tuangalie sasa hii namba tumetoa mtu wa namna gani. Ushafahamu vizuri. Sasa lakini imekwenda mfano kama kwa upande wa Simba, hiyo jambo limekwenda alikuwa lenye ubora kwa upande wao.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na wanamichezo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wadau itaendelea kuweka mazingira mazuri ya vijana wa Kitanzania na wapenda michezo wote kushiriki katika shughuli za michezo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya michezo.
Wamefanya hivyo, mwalimu anasema namtaka fulani, namtaka fulani, wao wakileta inakuwa tofauti na vile mwalimu anavyotaka. Kwa safari hiyo mwana bora punda afya lakini mzigo ufike. Mwalimu sema unayemtaka wewe, wewe mwenyewe sio useme, yani ongea naye wewe Sema naye wewe, sisi tutoe pesa.
Katika kutimiza azma hiyo, wizara inajenga viwanja vya kisasa vya mpira wa miguu jijini Arusha na Dodoma na kukarabati viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru vilivyoko jijini Dar es Salaam.
Sema mzuri. Kwa sababu mwalimu amekuwa ndo kama ndo scout, yeye anafanya kila kitu. Yeye ndo wakala kila kitu, anashawishi, anamaliza, anakwambia huyu hapa huyu. Kwa kazi yao ni kutoa. Nafikiri umeona uzuri wake na ubora wake kwamba hata kama akiondoka unaona kuna alama kaiacha nzuri kwa wachezaji kwenye klabu ya Simba.
Viwanja hivi vyenye viwango vya Olympic vitawapa fursa wanamichezo wa Kitanzania kujinoa na kufanya mazoezi ya kutosha ili waweze kushindana kimataifa.
Ligi ya msimu ujao kwa namna watu wanavyosajili hivi, itakuwa ligi ya namna gani? Bingwa raundi ya ngapi tu? Bado raundi 5 6 tushamjua, kama ingoma itaenda mpaka mwisho kama msimu uliopita.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu,
Kwa sababu usimuona mfano msimu huu umekwenda mpaka mwisho na
leo ni siku ya aina yake kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwezesha kushiriki katika marathoni hii, na nikiwa waziri mwenye dhamana ya michezo natoa pongezi nyingi sana kwa waandaaji wa mbio hizi, yani benki ya NBC, lakini pia wadhamini ambao wamewezesha haya yote kufanyika.
tunasema Simba bado hawajakaa vizuri sana, tunasema hivyo. Sasa sababu ashumu msimu ujao ndo wakijipata itakuwaje? Kwa maana yake ni msimu ambao utakuwa mwepesi. Ni msimu utakuwa mgumu zaidi kwa sababu ndani yake sio tu Simba peke yake, ameongezeka mpinzani ambaye ni Azam FC. Kwa nini ameongezeka? Kwa sababu Azam timu wanayo na ameleta mwalimu ambaye ni mshindani.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kazi yangu leo ni ndogo ya kukaribisha wewe uje uzungumze na umati huu mkubwa ambao unatudhihirishia kuwa NBC Dodoma Marathon ni tukio kubwa sana katika tasnia ya michezo.
Sifikiri kama Ibenge atakuja hapa kusindikiza. Ibenge ni mshindani. Ndio maana kila sehemu anakwenda Ibenge lazima afanikiwe. Kwa ugumu wake unaanzia hapo. Kuna Singida wapo, Mtibwa amerudi na nafikiri Manungu unaijua ilivyokuwa ngumu kwa vilabu vyetu.
Hivyo basi niruhusu niseme mawili matatu kwa kifupi sana kuhusu mbio hizi kabla sijakualika kutoa hotuba yako.
Manungu, Mtibwa amerudi. Timu nyingi ningiziangalia naona kabisa kila siku tunavyozidi kwenda nazidi kuwa active nao. Sababu kuna fedha unajua.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, NBC Dodoma Marathon ni mbio ambazo zimeonyesha mfano kwa wengine kwa jinsi zilivyoandaliwa vizuri na kuendelea kuvutia wanamichezo wengi kushiriki.
Kuanzia kwanza mpaka anashuka daraja. Kwa mtu kama ana msimu nimechukua labda milioni labda 50. Nataka 70. Kwa vile anavyosema nataka 70 maana yake kuna ugumu lazima utaupata kwa yule ambaye anataka ubingwa.
Na sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hatuna budi kuendelea kuwaunga mkono na kuwa sehemu ya mipango na mikakati ya kuhakikisha kuwa NBC Marathon
Kwa hiyo ni msimu ambao wanatakiwa mashabiki na viongozi na pamoja na wachezaji wajidhatiti kwa sababu hautakuwa msimu mwepesi. Kwa watu wakubaliana na matokeo yote ambayo yatakayotokea, yasiyo surprise kwao.
Bwana sawa, nikushukuru Ricardo.
inakuwa tukio kubwa zaidi, kwani faida zake ni kubwa kwa nchi yetu.
We tiketi visa ulipata hii kwa unarudi nayo kama
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa NBC katika hotuba yake, ndani ya miaka 5 mbio hizi zimekuwa na faida kubwa kwa nchi
Yaani hapa nikifika nyumbani hapa mimi natoa nguo tu. Natoa nguo nini? Yaani sina pressure. Visa tayari na ticket nimepata.
Bwana sawa, mimi nikushukuru sana.
yetu.
We ni mwanamichezo lakini pia mchambuzi lakini pia CEO.
Katika sekta ya afya. Pamoja na manufaa hayo makubwa katika sekta ya afya, NBC Marathon imekuwa kichocheo kikubwa cha kiuchumi hapa makao makuu ya nchi yetu, lakini pia
Kweli. Sio si Alikiba.
Bwana sawa, nikushukuru.
duniani.
Shukrani sana mwanangu.
Imekuwa ni tukio muhimu.
Haina noma.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.